Karibu katika Cha Kustaajabisha, na hisi hii ndo ule usemi wa kwamba love is blind. Leo nakukutanisha na hiki kisa cha wapenzi hawa. Mnamo mwaka 2010 mwezi wa tatu, Jessica Sherman enzi hizo akiwa na miaka 19 na mpenzi wake Richard Bishop miaka 25, ikiwa ni miezi 7 tu tangu aanze mahusiano, Jessica alipata tatizo akiwa anaelekea kazini, akiwa ndani ya treni na mpenzi wake wakitokea Tunbridge Wells huko London. Jessica alipatwa na kifafa akazimia. Richard alilazimika kumbeba Jessica hadi ofisini kwake na baadaye hospitalini. Baadaye Jessica akawa akapata nguvu kidogo, lakini alizinduka akiwa mtu tofauti kabisa. Alipata tatizo kwenye ubongo wake, liligundulika ana tatizo linaitwa amnesia, yaani kupoteza kumbukumbu. Alipoteza kumbukumbu akawa hakumbuki chochote, hata jina lake alikuwa hawatambui hata ndugu zake wa karibu, wakiwemo mama, baba, marafiki na hata mpenzi. Alianza kumchukia Richard kwa sababu alikuwa hamkumbuki. Yaani ni sawa na kukutana na mtu ambaye humfahamu wala hujawahi kumuona. Wakibaki wao tu wawili, Jessica anaogopa. Cha kustaajabisha ni pale ambapo hali hiyo wala haikumkatisha tamaa Richard, kutokana na kwamba Jessica hamkumbuki. Yeye alikuwa akimtongoza Jessica, wanaanza mahusiano ya kimapenzi upya, lakini baadaye ile hali ya kupoteza kumbukumbu inamrudia Jessica. Siku anaweza akaamka hamjui kabisa Richard wala hamkumbuki. Bado Richard hakukata tamaa kutokana na jinsi anavyompenda, ikabidi awe anarudia process ile ile ya kumtongoza upya kwa mbinu zile zile, kama kumpeleka maeneo aliyokuwa anayapenda, kula naye chakula anachokipenda, kumsikilizisha muziki aliyokuwa akiupenda, ambazo huwa anamkubalia mpaka Jessica anapozama penzini na kukubali. Kwa hiyo hayo ndio yakawa maisha yao. Mwezi wa 10 aliruhusiwa kutoka hospitalini. Kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, alianza kushika vitu vipya na sio vya zamani kabla ya tatizo. Aliendelea na kazi zake ofisini, japo mara moja moja ilikuwa inamtokea hali ya kusahau. Mfano kama akiongea na mtu kwenye simu au akifanya kitu. Madaktari walimtahadharisha kuwa pengine tatizo lile linaweza kujirudia tena siku za mbeleni. Anaendelea na maisha yake huku akipata sapoti na uangalizi kutoka kwa familia na mpenzi wake ambaye wanaishi pamoja. Jessica alisema, najihisi ni mwenye bahati kwa sababu kaikubali hali yangu na hakuchoka kunipigania hata pale inapotokea nikamsahau tena. Tunaishi pamoja na uhusiano wetu unazidi kuimarika siku hadi siku. Hakika kweli hii inastaajabisha, na siku zote mapenzi mazuri ni wakati wa shida na furaha.